Urusi inafanya luteka kubwa za kijeshi katika taifa jirani la Belarus. Katika luteka hizo, Urusi inatumia vifaru, mitambo ya kufyatua makombora pamoja na mifumo ya kulinda anga. Ramani hii inazionyesha Urusi na Belarus ambazo zina eneo refu la mpaka kuizunguka Ukraine. Mji mkuu wa Ukraine, Kiev, uko umbali wa kilomita 90 tu kutoka mpaka wa nchi hiyo na Belarus. Ukraine inasema luteka hizo zina lengo la kuiwekea shinikizo la kisaikolojia na imejibu kwa kuanzisha mazoezi yake yenyewe ya kijeshi mkabala na haya ya Urusi na Belarus. Inaripotiwa kuwa Urusi imerundika wanajeshi zaidi ya 100,000 kwenye mpaka wake na Ukraine mnamo wiki za hivi karibuni. Hali hiyo imesababisha hofu kuwa inayo mipango ya kuivamia Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Jens Stoltenberg anasema hatua hizi za Urusi ni kitisho kikubwa kwa usalama wa Ulaya. Anasema kadri ukubwa wa vikosi vya Urusi kwenye mpaka wa Ukraine unavyoongezeka ndivyo muda wa kutoa tahadhari juu ya uwezekano wa kufanya uvamizi unavyozidi kuyoyoma. Stoltenberg anasema NATO sio kitisho kwa Urusi, lakini inapaswa kukaa chonjo kuweza kukabiliana na shari yoyote, wakati huo huo ikiendelea kusisitiza umuhimu wa suluhisho la kisiasa. Urusi yenyewe muda wote imekanusha shutuma hizo, ikisema haina mpango wa kuivamia Ukraine, huku ikikataa kubainisha idadi ya wanajeshi wake wanaoshiriki katika mazoezi haya. NATO inakadiria kuwa wanajeshi wapatao 30,000 wamejumuishwa katika luteka hizi za Belarus.